Auliza kwamba je, yafaa Waislamu kukusanyika sehemu moja kumwombea kiongozi, kiongozi wa mji, kiongozi wa nchi? Hakuna makosa kiwa kumwombea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mumuombee Mwenyezi Mungu amjalie awe kiongozi mwenye kuleta uadilifu, sio kwa ajili wewe amekuangalia watakumfanyia ni mwanasiasa wake. Hata mimi nakumbuka safari moja kuliletwa fikra ya kwamba Waislamu watakawa wakusanya watangaze misikitini, na mimi nilikuwa nimealikwa hapo tumuombee kiongozi fulani Kawandani wa Mombasa, sijui ende makawanda gani, mimi sijui ya makawanda Mombasa. Mimi nikamwambia kama nikuomba Mungu, kwa nini tusiombe msikitini bora zaidi? Tumuomba Mungu kwenye nyumba yake ya Mungu, kisha kila mmoja ataomba kivyake vyake. Kisha wajua, mimi niliwaambia neno moja, tukaenda pale kama kupima na imani, fulani alikuja basi hamuungi. Sisi muomba Mungu, Mungu ayua yeye. Kama wewe wajua mimi nikikuombea wewe Mungu, Mungu akuhifadhi, haimaanishi kwamba wewe utahifadhiwa. Kwa wastahiki kuangamizwa, Mungu atakuangamizilia mbali. So mimi sijui, lakini kutakuwa hakuna ile mambo kupima fitna, yani mbona fulani hakuja au leo tupinga. Kwani wewe atakuombea Mungu atakuwa yeye akupingao? Wewe utakuombea Mungu, basi takuombea msikitini. Allahumma aslihna wa aslih man fi salahihi salahu lislami wal muslimin. Mungu tuongoze sisi na tuongoze wale ambao kwamba ukiwaongoza wao ni maslahi kwa Waislamu na Waislamu. Ikiwa kuomba kwa ajili ya Allah, sasa hakuna tatizo. Na anayestahiki kuombewa hata kama hakuombewa Mungu atamlinda, na asostahiki hata mkamuombea. Yaani leo tukadirie Waislamu wakaingia misikitini kumwombea Trump wote. Unajua Mwenyezi Mungu saa nyingine sisi huomba ni ile kuipumbaza sisi, lakini Mwenyezi Mungu mipango yake ni ile ile, ataka kuwajua nyinyi. Lao Waislamu wote watawaombea Mayahudi, dua haiwafiki popote, haiwafiki popote, kwa sababu Mungu ameshawanena wale kwamba watakuwa maadui mpaka siku ya Kiyama. Itafika wakati mwenyewe Myahudi atakula kichapo. Hakuna dua ya mtu, time imeshafika. Kuna time hana budi, kuna time hana budi Myahudi atakula kichapo, hana no way. Unaona, lakini Waislamu wenyewe walele, wamelala, si haba, hawakufa, wamelala. Lakini alalao, Waswahili kwambia akiamka, ukimwamsha alaleo utalala wewe. Si haba, tumeambiwa Waislamu tulele, lakini tuko hai. Kuna siku lazima Waislamu watainuka, watake wasitake, maanake tutaamshwa kwa mbati, tutaamshwa kwa mbati. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia hawa maadui za Waislamu ni kama ule mwenye kutunga, mwenye hayawani. Mwenye hayawani huzengea majibwa. Wale majibwa kazi yake ni kwa kufanya nini? Wale majibwa ndio wakali wale. Kweli yeye ule jibwa na manake Mayahudi wa hunena kwamba nyinyi Waislamu Mungu hawawapendi. Mbona sisi huwatesa kweli kweli? Ule Muislamu akamwambia sisi ni mali ya Mwenyezi Mungu, nyinyi ni majibu ya Mungu. Ule mwenye mali, mwenye ng'ombe huwa na au mbuzi, si ndio? Huwa na majibwa. Ni kweli humthamini ule jibwa kushinda ule mbuzi wake, lakini ule mbuzi ndio amkusanyiao. Sasa nyinyi Mungu amewatuma mkusanye Waislamu mpaka wakiwa pamoja. Sasa mtajua sasa iko siku nakwambia haina budi, wallahi haina budi. Kuna siku Myahudi popote aliyoko atakula kona, watakimbia wenyewe, wataziata ardhi wao wenyewe. Tafika wakati. Kwa hiyo kumwombea kiongozi yoyote wafaa kumwombea, ikiwa ni lillahi itampata dua, ikiwa si lillahi dua hempatie, na wewe mwenyewe itakurudia kwa maovu. Nena wao viongozi wasihitaji kuombewa, wafanye uadilifu, wajue kitu kimoya viongozi, dhulma yoyote wanaoifanya, manake Mungu hakukuruhusu dhulma. Mungu hakuruhusu dhulma hata asokuwa kwenye dini yako, haikuruhusu mdhulumu. Jamanini, haifai kudhulumu hata asokuwa kwenye dini yako. Na hapa napenda kunena neno moja, wendani wetu walifahamu. Wajua asokuwa Muislamu ukimwambia kafiri huwa mkali sana. Kafiri si tango. Wao pia hutuita sisi makafiri.
Ndani ya Qur'ani, kafarna bikum, wao pia utuambia sisi makafiri. Kafiri maana yake ni kwamba mimi ninachokiamini mimi wewe hukiamini, na anachokiamini yeye mimi sikiamini. Kwa hiyo sisi kwa wao makafiri na wao kwetu sisi makafiri. Wasione kafiri ni tango, kafiri si tango. Kuna mtu mwambia we kafiri, mimi kafiri. Kafiri we huamini ninaamini mimi, na mimi kwako pia nkafiri. Wala we mtu akikuita kafiri usiwe mkali. Sasa tu matatizo sisi Waislamu kwa Waislamu pia tumekuwa na makafiri, la haula wala quwwata illa billah. Lakini usishangae, sababu yeye ana imani yake na wewe una imani yako. Kwa hiyo kafiri si tango tu. Mtume swalla sallam asema yoyote mwenye kumuita mwenzake ya kafiru faqad baa bi ahadihima, mmoja katika mawili lazima liwe kweli, ima ule aloitwa mkweli ni kafiri, au si yeye hurudi kwa kafiri ni wewe. Usiwe na ugomvi, unitamii kafiri. Ha, mawili takuwa ni yeye, takuwa ni wewe. Kwa hiyo kiongozi yoyote asighurike kuombewa dua msikitini, asighurike kuombewa dua kanisani. Ikiwa hudhulumu raia, ajue zile dua hazimfalii yambo. Na kiongozi yoyote ikiwa huleta uadilifu kwa raia, hata kama haombewi popote, Mungu uko pamoja na yeye. Kazi kwao. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, tuepushe kila la shari, jalie min.